Utakaa pembeni kidogo, tuchague mwingine mwenyekiti wa BMU ambaye atakuwa na uchungu na rasilimali za maji. Unaangamiza wananchi wako kwa sababu ya uroho wa hela za mfukoni. Sasa huyo bwana mpaka saa 12 au amefika kwenye kituo cha polisi kujisalimisha.
Ni Toba Nguvila ambaye ni mkuu wa wilaya ya Muleba iliyopo mkoani Kagera akionekana kukerwa na baadhi ya watumishi wanaoshindwa kutekeleza majukumu yao, hali iliyompelekea kuchukua maamuzi magumu wakati akiendelea na msako wa kuteketeza uvuvi haramu wilayani humo.
Tumefanya hili zoezi katika kata 7. Jumla ya zana haramu ambazo zilikuwa zinaangamiza ziwa letu zenye thamani ya shilingi milioni 137.3 zimeteketezwa leo, na zote hizi zimesalimishwa kwa hiari ya wananchi wanaopenda maendeleo ya ziwa letu Victoria. Zimesalimishwa na wananchi wanaotamani uvuvi endelevu uwepo kama zamani, lakini bado wachache ambao wamekaidi. Hiyo kazi tutaendelea nayo, na hii ilikuwa kwa hiari. Unasalimisha, unaendelea maisha salama, wewe mke na mume muendelee kuishi salama. Lakini hao waliobakia sasa hivi wakikamatwa wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Maana yake nini? Watakaa mahabusu, watakwenda mahakamani, wataenda jela na watasahau familia zao. Sasa chonde, usisubiri mkono wa serikali ukukamate. Kama kuna sehemu mtu aliyeghadhabika akukabidhi, aje akabidhi mwenyewe kwa hiari yake. Ukisubiri vyombo na maafisa uvuvi na kamati ya usalama ije kukamata na makokoro yanayoangamiza ziwa letu, maana yake nini? Utawekwa mahabusu, utakwenda mahakamani, utahukumiwa, utakwenda magereza. Na bahati nzuri gereza huwa halijai, hata watu 100 watakaa magerezani. Niwaombe sana kina mama, endeleeni kuwa mabalozi wazuri. Waambieni waume zenu waache uvuvi haramu. Kuna dhambi gani kutumia nyavu zile ambazo zinatakiwa? Kuna dhambi gani kutumiwa nyavu zile ambazo zimekidhi vigezo? Kuna dhambi gani kutumia nyavu ambazo zitakufanya wewe leo, kesho na kesho kutwa uendelee kupata samaki? Nilitoa wiki moja ya kusalimisha makokoro yote, lakini bado mpaka leo, asubuhi ya leo, tumekamata makokoro matatu. Na makokoro matatu tumekamata kwenye mwaro. Mwenyekiti wa BMU ni Bwana Charles Magadura huyu hapa. Na Charles Magadura, nimekuambia siku ile uwe makini kwenye eneo lako. Lakini leo asubuhi makokoro matatu yamekamatwa kwenye mwaro, wewe ambaye ndio mwenyekiti wa BMU. Sasa bahati mbaya, wamiliki wa yale makokoro matatu, moja ni Bwana Veda, mwingine ni Maisha, watatu ni Bahati, na wanne ila Bahati ili wanashare na Charles Magadura, mwenyekiti wa BMU. Nilikupa warning siku ile ukunielewa. Sasa BMU wewe kuanzia leo sio mwenyekiti tena wa BMU. Mtachagua mwingine afisa uvuvi, tupate mwenyekiti mwingine wa BMU, sio Charles Magadura tena, kwa sababu umeshindwa kusimamia rasilimali za maji. Na nilisema hivi, unapokuwa mwenyekiti wa BMU lazima wewe mwenyewe uwe mpambanaji wa wavuvi haramu, na wewe ni sehemu muhimu sana kusaidia uvuvi haramu. Lakini wewe umeingia kutega makokoro tena makubwa makubwa, wanaingiza usiku, wanatoa asubuhi. Na mimi mfoma wangu walikuwa pale naangalia, na wameshangaa nimekamataje makokoro matatu. Wanaingiza usiku, wanatoa asubuhi sana. Na bahati nzuri sana nimekamata mpaka samaki walikopeleka kuwaficha samaki. Mwaro mwenyekiti ni Charles Magadura. Kuanzia leo Charles Magadura kwenye mwenyekiti wa BMU utakaa pembeni kidogo, tuchague mwingine mwenyekiti wa BMU ambaye atakuwa na uchungu na rasilimali za maji. Inaonekana fedha Ya uvuvi haramu umeifurahia sana kwa muda mrefu, na ndio maana hutaki kuacha. Sasa upumzike pembeni, wapate viongozi wengine watakaosimamia vizuri mwaro wako ule. Kuna mwenyekiti wa kijiji cha Kiziramuyaga Wenceslaus yuko hapa. Timu yangu imekamata makokoro, imehifadhi kwenye ofisi ya kijiji. Yeye amekwenda kuyachukua makokoro matatu na kwenda kuwauzia wale wavuvi haramu, kuwarudishia, kwa sababu ya kupewa fedha za mfukoni. Unaangamiza wananchi wako kwa sababu ya uroho wa hela za mfukoni. Haya mambo hatuwezi kuvumilia. Unapokuwa mwenyekiti ni lazima uchukue dhamana. Sasa huyo bwana mpaka saa 12 au amefika kwenye kituo cha polisi kujisalimisha na makokoro hayo yapatikane. Akishindwa mpaka saa 12, akishindwa mpaka saa 12 yale makokoro matatu aliyoyachukua kwenye ofisi ya kijiji baada ya watendaji wangu kufanya kazi nzuri, hatua kali kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zitachukuliwa dhidi yake. Unapokuwa kiongozi lazima mfano. Unapopewa madaraka lazima mfano.